Wapendwa katika jina la Yesu, ninawasalimia asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Kwa muda mrefu hatujakuwa pamoja katika kanisa, katika nyumba ya Mungu, lakini Mungu wetu ametujalia kukutana leo kwa mahali hapa, na ili wewe ukiwa nyumbani kwako tuweze kushirikiana katika neno la Mungu, maana neno la Mungu ni mpaka lipate kuendelea. Kwa majina yangu ni Mchungaji Samuel Gakuo wa kanisa la Full Gospel Kajiado Town. Namshukuru Mungu kwa sababu ya wokovu wake wa siku ya leo na jinsi ambavyo ametupa nafasi hii ili tuweze kushikia kwenye neno la Mungu. Leo ningetaka tuweze kushirikiana na katika neno la Mungu ambalo ni achievement through the blood, ama ni ushindi katika damu. Majira haya ambao tuko ni wakati wake wa kifo cha Yesu Kristo. Tuko katika wakati wa kukumbuka kufa na kufufuka kwake Yesu, na kwa hivyo ni ya maana sana bado kukumbuka habari ya damu yake Yesu Kristo. Ningetaka tuweze kusoma somo letu la kwanza katika kitabu cha Kutoka 12 na mstari wake ni wa 12. Tuone kama vile Biblia inavyosema ya kwamba maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huu, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Mstari wa 13, na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazo kuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri. Na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtafanya ile sikukuu kwa Bwana. Nitaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele. Bwana asifiwe. Hapa tunaona damu ikitumika katika Biblia Agano la Kale, na tuona ya kwamba jinsi ambavyo Mungu ilivyokuwa amri, na wakati wa Musa Mungu wetu alikuwa akiwalinda Waisraeli kupitia kwa damu. Na Mungu akasema ya kwamba unaposoma katika mahali hapo jinsi ambavyo Mungu aliamrisha mwanakondoo akaweze kuchinjwa na ili damu ikapakwe kwenye mimo ya milango, na ili kila malaika wa kifo ajapo na kuona ile damu asije akaingia na kuleta vivo katika ile nyumba. Na hivyo tunaona ya kwamba katika wakati wa Waisraeli damu ilitumika ili kulinda Waisraeli. Lakini pamoja na hapo tunaona katika Yohana 19 na mstari wake wa 34 Biblia ikisema hivi katika Yohana 19 na mstari wake wa 34, lakini askari mmoja wapo alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji. Bwana asifiwe. Hapa tunaona jinsi mwana wa Mungu naye alivyo damu yake ilivyotoka katika mwili wake. Na hivyo tutaona ya kwamba ni mafanikio yapi ambayo tumeweza kuyapata kupitia kwa hii damu. Waisraeli ama wale wa zamani waliweza kulindwa na damu ya wana kondoo. Dhabihu zilifanywa na ili kufanya mambo yao kuwa sawa. But today we have our Lord Jesus, hallelujah, who has given out his blood so that we may be safe. Hallelujah. Na hivyo nataka kusema ya kwamba kuna mambo ambayo tumeyapata kupitia kwa ile damu. Kuna mafanikio ambayo tumepata kupitia kwa ile damu. Tunapokumbuka habari ya kufa kwake Yesu, tunajua kwamba alijitoa mwenyewe. He gave out his life. He gave out his body Ili iweze kuteswa kwa ajili yetu. Bwana asifiwe. Na niseme ya kwamba today tunapokumbuka habari ya kufa kwake Yesu, the same blood is still in action. Damu yake Yesu bado inafanya kazi, bado ina mafanikio, bado ina uwezo juu ya maisha yetu. Bwana yetu apewe sifa. Na hivyo ningependa tuweze kuona ya kwamba sababu damu ilitoka, the Bible says that blood came out, na hata maji ikatoka katika mwili wake. Siku ya leo tuna mafanikio ambayo tuko naye, na ningetaka tuweze kuyaona what it accomplishes in our life. Ni mambo yapi, ni mafanikio yapi ambayo imetupa katika maisha yetu? Ya kwanza ningetaka tuweze kuona katika Waefeso 1, Waefeso 1 na mstari wake ni wa 7. Na hivi ndivyo Biblia inavyosema tunaposoma kwa pamoja, Waefeso 1 na mstari wake wa 7. Katika yeye huyo kwa damu yake tuna ukombozi wetu, msamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Haleluya. Hapa Biblia inasema ya kwamba that we have received the forgiveness of our sin, ya kwamba tumepokea ukombozi. Maana Biblia inasema kwamba katika yeye hiyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu. Praise be to God. Today we have that forgiveness of our sin. We are assured of forgiveness. Na kwa hivyo unaponitazama na unaposikiliza, ujue ya kwamba through that blood we have forgiveness of our sin. Praise be to God. Tuko na ukombozi wetu siku ya leo. Jambo la pili ambalo ningetaka tuweze kuona katika Waefeso 2 na mstari wake wa 13, tuone vile jambo la pili ambalo tumeweza kulipata kupitia kwa damu yake Yesu. Biblia inasema Waefeso, kitabu cha Waefeso 2 na mstari wake wa 13 na wa 13 mpaka 16, Biblia inasema kwamba tutasoma mpaka 10, kwa tusome 13. Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza, mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Mstari wa 14, kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakikoboa kiambaza cha kati kilichotutenga. 15, naye akisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiye sheria ya amri zilizo katika maagizo hii, afanye hao wawili kuwa mtu mmoja mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani. Bwana asifiwe. Hapa mstari wa kwanza wa 13 tunaona ya kwamba we have been, tumepata upatanisho. We were far, very far from our God, but through this blood we have been reconciled with him. Praise be to God. Tumepata upatanisho. Amen. Kwa hiyo kwa tumesema kwa tumepata ukombozi, na la pili pia kupitia kwa hii damu tumepata upatanisho. Bwana asifiwe. We are now together with him. Sisi na yeye tuko pamoja kwa sababu tumepata huo upatanisho. Mwanzo kabla ya wokovu hatukuwa tumepatana na yeye, lakini kupitia kwa damu iliyomwagika msalabani imetupatia huo upatanisho. Bwana yetu apewe sifa. Na hivyo jambo la tatu ambalo ningetaka tuweze kuona ni kwamba katika Romans 5 na mstari wake wa 9, Warumi ni 5 na mstari wake wa 9, pia tunaona jambo lingine ambalo tumeshalipata kupitia kwa hii damu. Basi zaidi sana tukisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Bwana asifiwe. Hapa Biblia inasema ya kwamba tumeweza kupitia kwa damu tumeweza kuhesabiwa haki. Praise be to God. We have been tumepokea justification.
Hata kama pengine tunaweza kulaumiwa, ni kama shetani aseme ya kwamba tumekuwa watenda dhambi, lakini kupitia kwa damu hii tumeweza kupokea kule kuhesabiwa haki. Mtu anaweza kufanya mabaya, mtu anaweza kuwa asemekane ya kwamba amefanya jambo fulani, lakini wakati imesemekana ya kwamba yeye si mtenda dhambi, yeye hajafanya hivyo, it is always the final. Na kwa hivyo what we are saying ni kwamba tumehesabiwa haki. Shetani akitaka kusema kwamba sisi ni watenda dhambi, lakini tumehesabiwa haki. We have been justified with him, with Christ. Praise be to God. Hivyo nataka kusema ya kwamba tumeshapata hayo mambo matatu. Ya kwanza tumepata ukombozi, tumepata upatanisho, na pia tumeweza kupokea kuhesabiwa haki kupitia kwa damu yake Yesu. Bwana yetu apewe sifa. Na hivyo ninapoenda kumalizia, ningetaka nisome katika kitabu, neno katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 na mstari wake ni 20. Biblia inasema ya kwamba lakini kwa wakati huu amefufuka. Haleluya. Maana Yesu alipokufa msalabani, he is no longer there. The Bible says, lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, libuko lao waliolala. Bwana yetu apewe sifa. Kama kuna furaha ambayo tuko naye kwa wakati huu ni kujua ya kwamba Yesu Kristo amefufuka. He is no longer in the grave. He has risen. Praise be to God. Na kama kuna mambo ambayo tunaweza kumtegemea Mungu naye na kufurahia ni kule kufufuka kwake Yesu. Jina la Bwana yetu lipewe sifa. Kwa hiyo asubuhi ya leo ni vizuri kujua ya kwamba Yesu amekufa lakini amefufuka. Sasa hivi hayuko kaburini, na hivyo ameweza kukamilisha kazi yake kupitia kwa damu yake. Na hivyo tunafaa kuwa na upya wa maisha as we know that Christ has risen. Praise be to God. Hivyo niseme ya kwamba Mungu wetu akubariki na akutendee mambo mema, tuweze kufahamu ya kwamba tumepata mafanikio hayo katika jina la Yesu Kristo. Ningetaka niombe pamoja na wewe, wewe uliye nyumbani, ningetaka niombe na wewe ambao uko na shida, wewe uko na hitaji lolote, ningetaka niombe na wewe asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Na hatimaye baada ya hapo nitapata kuomba na yeyote ambaye angetaka, ambaye pia ako na matoleo yake, ningetaka nikaweze kuyakabidhi mbele zake Mungu katika jina la Yesu Kristo. Hivyo funga macho yako tushirikiane katika maombi. Wewe ambao una shida yoyote, inua mkono wako juu, mnyenyekea kwake Mungu na Bwana atapata kukubariki katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Ninakushukuru kwa sababu ya asubuhi ya leo umetupa nafasi tukaweze kushiriki katika neno lako. Baba, ninataka kukumbuka mpendwa aliye nyumbani ambaye anatutazama kwa wakati huu. Nataka kumwombea baba wetu upya wa maisha, maana kupitia kwa damu tumepata upatanisho. Ninamwombea baba wetu akaweze kutembea na upya wa maisha katika damu yako, e Baba. Nataka kumwombea mwenzako ambaye hajisikii vizuri. Baba, na nataka kumwinua mbele zako kupitia kwa hii damu, maana Biblia inasema kwamba ina uwezo. Nataka kumwombea baba wetu kufanikiwa. Magonjwa ambayo inamsumbua ninayakemea katika jina la Yesu na kumwombea uponyaji wako. Ni asante Baba, maana wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu. Nataka kubarikisha kila moja ambaye baba wetu anatamani kukutolea katika mahali anapotazama na kupeleka matoleo katika nyumba yako, na yabarikisha katika jina la Yesu. Maisha yao ikawe maisha ya kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba, maana wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen, amen. Basi Mungu wetu akupate kukubariki na aweze kukutendea mambo mema. Tunakushukuru kwa sababu ya kuitazama hii video. Umekuwa baraka kwetu. Tutakuwa tukikuletea kila Jumapili. Hivyo tunaomba ya kwamba usubscribe, kisha finya kengele, na tashukuru sana. Tunakutakia Pasaka njema iliyojaa baraka na mafanikio. Shalom, Mungu awe pamoja na wewe. Asante.